Hii ni Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na taarifa iliyotufikia kwa wakati huu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan amewasilisha jina la makamu wake wa rais bungeni jijini Dodoma, na ambapo akisoma taarifa iliyowasilishwa na msaidizi wake bungeni, Spika wa Bunge Job Ndugai ametamka jina hilo ambalo limewasilishwa kwa mujibu wa katiba kuwa ni Dr. Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mjadala ambao unaendelea kwa sasa hivi ni katika kuhakikisha kwamba bunge linalipitisha jina hilo tayari kwa ajili ya kuapishwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Philip Mpango alikuwa ni waziri wa fedha na mpaka sasa hivi ni waziri wa fedha wa Tanzania na ndiye ameteuliwa, amependekezwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabadiliko haya yanafuatia baada ya Machi 17 kufariki kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, na hivyo makamu wa rais ambaye alikuwa ni Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mujibu wa katiba, chama ambacho kinachoongoza ama kinachotawala ndicho kinachopendekeza jina la makamu wa rais, na kupitia rais wa Tanzania ambao ni Samia Suluhu Hassan amependekeza jina hilo na kuliwasilisha bungeni ili liweze kupitishwa na bunge tayari kwa kuapishwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Elikunda TV, tunaendelea kukuhabarisha kwa wakati wote. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.